Kina mama ndio wanakuwa wanaongoza wenzi wao, wazazi na vijana.
Sensa tutakapokuja katika majumba yenu au majumba yetu, karani wetu wa sensa atataka kuzungumza na mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya tunaweza tukawa ni sisi kina mama, anaweza akawa ni baba au kijana wetu mkubwa ambaye tumemchagua. Lakini cha msingi sisi tuliokuwepo hapa tukahamasishe wale waliopo katika majumba yetu ili wakubali kuhojiwa. Kuhojiwa si swali la kuhojiwa dakika moja ikamaliza. Mahojiano yanataka utulivu. Mahojiano yanataka mtu aache kazi zake awe pale nyumbani kwa ajili ya kujibu masuala ya sensa. Hapo zoezi la sensa litakuwa limekamilika, na ndiyo maana tunaambiwa tujiandae kuhesabiwa. Kwa hivyo tutakapokuja, karani atauliza, mkuu wa kaya, naomba unitajie majina ya watu wote waliolala katika kaya hii usiku wa kuamkia sensa. Swali hilo ndilo la mwanzo, na swali hilo ndilo lenye sensa. Swali hilo ndilo litakalotuambia kwamba tupo wangapi katika nchi, tupo wangapi Zanzibar, tupo wangapi katika mikoa, tupo wangapi katika shehia. Kwa hivyo tuzingatie swali hilo la kutoa watu wote waliolala katika kaya zetu, ikiwa ni mkubwa, ikiwa ni mdogo, ikiwa ni mwenye ulemavu, hata mgeni kama kalala lazima tumuandike kwa siku hiyo. Kwa wale waume zetu wenye wake zaidi ya mmoja, tukumbuke mume wetu anahesabiwa katika kaya aliyolala. Mtu anahesabiwa mara moja tu. Unataka mume wako ahesabiwe katika kaya yako, jipange mapema siku hiyo mume wako alale kwako, asubuhi atahesabiwa na karani wa sensa. Asio CCM oye! Asiwe mume kalala kaya nyingine, na karani anapokuja pale tayari unamuingiza yule mume kwamba na yeye ni baba mwenye nyumba, lazima ahesabiwe. Hilo hapana. Mtu anahesabiwa mara moja na anahesabiwa pale alipolala. Kwa hivyo naomba hilo tulizingatie. Sisi ndo walezi, sisi ndo viongozi, sisi ndio wajumbe kwa jamii zetu. Nashukuru.
Kina mama ndio wanakuwa wanaongoza wenzi wao, wazazi na vijana. Waliowafanya kina mama, mimi sitaki kuyasema leo, sio siku yake, lakini mazuri. CCM oye! Hongereni kina mama, tena wa mjini ndo kabisa. Hongera naibu katibu mkuu.
Ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawake wa UWT mkoa wa Mjini huko katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege. Amesema sensa watu na makazi ni muhimu na kufanya hivyo itasaidia serikali kutengeneza miundombinu ya upatikanaji wa huduma za kijamii kwa kuwa na uhakika wa mahitaji ya nchi.
Kuhusiana na sensa, sensa ni lazima ifanywe. Vitabu vitakatifu vyote vilikuwa vinazungumza kuhusu sensa, vyote vinazungumza kuhusu sensa. Sensa tunaishi nayo majumbani mwetu.
Mwenyekiti wa CCM mkoa Talib Ali Talib amesema mkoa utaendelea kuwa na amani ili wanawake ifikapo siku ya kuhesabiwa kujitokeza kwa wingi.
Kwa hiyo semina hii ya leo itakuwa ina mafunzo mengi sana, jinsi ya nchi yetu ilivyo na jinsi ya chama chetu ilivyo na jumuiya ya kina mama jinsi ilivyo. Matumaini yetu makubwa sana. Semina hii ya leo itakuwa ni funzo kubwa sana. Na kwa heshima kubwa sana umealikwa wewe, utakalolisema wewe ni moja katika agenda yetu tutaifanyia kazi mpaka awamu itakapoishia.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulidi Mwita amesema atahakikisha elimu ya sensa inaenea katika ngazi zote hadi shehia.
Tutakwenda kuona impact majimboni, kwenye wadi zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye kila eneo. Mheshimiwa, utaona ripoti, maana ninajua we ni mtu wa ripoti na utaniuliza semina ile ilizaa matunda, nataka kuyaona. Kwa hivyo utayaona. Hawa ndo majeshi yetu tunaowategemea.